Serikali ya Tanzania imeendelea kuweka mikakati kabambe ikiwemo usimamizi madhubuti ili kuhakikisha kuwa sekta ya madini inawagusa wananchi moja kwa moja katika jamii zao. Kupitia maafisa madini wa kazi katika mikoa, serikali imeimarisha usimamizi kuhakikisha kuwa wachimbaji wanatekeleza lengo la serikali la kuhakikisha jamii zinazozunguka maeneo ya uchimbaji zinanufaika moja kwa moja na shughuli za uchimbaji zinazoendelea katika maeneo yao. Na hapa tunatazama shughuli hizo za uchimbaji na viwanda na mchango wake wa moja kwa moja katika kuleta tija kwa wanajamii. Mgodi wa Minjingu. Uwepo wa madini ya phosphate katika mgodi huu yanayotumika kuzalisha mbolea katika kiwanda cha Minjingu umekuwa ni mfano bora wa migodi inavyochangia kwa kiasi kikubwa si tu katika pato la serikali, lakini pia kuleta mabadiliko chanya kwa jamii katika maeneo haya ya Minjingu na mkoa wa Manyara kwa ujumla.
Mgodi huu unachangia pakubwa sana katika mapato ya mkoa wetu. Mfano katika mwaka wa fedha uliopita ambapo ulichangia zaidi ya asilimia 45 ya maduhuli yote ambayo tulikuwa tunakusanya katika mkoa wetu wa kimadini. Na vivyo hivyo katika mwaka huu asilimia zake za makusanyo ni asilimia 45 na kuendelea. Kwa hiyo mgodi wa Minjingu unafanya kazi kubwa, pamoja na kwamba unachangia katika mapato ya serikali, lakini pia unachangia katika huduma za jamii, kwa maana ya huduma za maendeleo ya jamii. Jamii inayozunguka maeneo haya, vijiji vya Minjingu vinapata faida kubwa kutokana na mgodi huu wa Minjingu. Lakini pia unazalisha bidhaa ambazo madini yanayochimbwa hapa inakwenda kiwandani, na kwamba inapokwenda kiwandani inatengeneza mbolea za aina mbalimbali ambazo inakwenda kusaidia wananchi, wakulima wa nchi hii kuzalisha mazao mbalimbali. Lakini zaidi sana bidhaa zinazotokana na kiwanda hiki zinasafirishwa mpaka mipaka nje ya mipaka nchi yetu.
Kiwanda kinatoa ajira mbalimbali, na katika ajira hizo asilimia 99 ni wazawa ambao ni wa Tanzania na asilimia 1 ni wageni kutoka nje. Waajiriwa wengi katika kiwanda hichi ni vijana, na tumenufaika kiukweli na ajira katika kiwanda hichi. Tumeendesha maisha yetu, shughuli zetu nyingine pia zinaendelea ni kutokana na kampuni hii.
Tupo kwenye tenki ambalo limejengwa na wenzetu wa kiwanda cha Minjingu, na mradi huu ulikuwa unategemea maji yanayotoka kwenye kijiji cha Mswakini, ambako pia kule kuna mashine iliyokuwa inapampa maji kuleta hapa, na miundombinu hiyo ilitengenezwa na kiwanda kwa ajili ya kusogeza huduma kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kupeana zamu wakati wa kupata maji haya. Wananchi wa eneo hili hapo mwanzo kulikuwa na changamoto sana ya maji. Kwa hiyo wenzetu wa kiwanda waliona fursa ya kuwa na kisima na kuweka pampu kwa gharama zao na kusimamia hiyo miradi kwa ajili ya kuleta maji mpaka kwenye eneo hili.
Mgodi huu pia unawapa fursa Watanzania walioajiriwa hapa kujengewa uwezo na kuongezewa ujuzi wa maarifa na teknolojia za kisasa zinazotumika katika shughuli za uzalishaji wa mbolea kiwandani hapa.
Minjingu Mines and Fertilizer Limited is a company 100% owned by the Tanzanian people, owned by the local people, and the company is doing very good efforts for the capacity building, knowledge transfer, to introduce new things, new knowledges to the local people, to prepare them to be work with the knowledgeable leadership. And these people will learn this kind of knowledge, this kind of technology, and they will increase their capacity, they will learn a lot of new things, and in future these people will be the instrumental to take the Tanzania forward. By learning the new technology, by learning the knowledge from the world-class expert, their capacity will increase, and in future there would be a lot of local people who is having a lot of, and they can take it forward to the Tanzanian growth story.
Katika mkoa wa Manyara, madini ujenzi imekuwa ni moja kati ya sekta zenye mchango mkubwa katika kuleta tija na mchango wa moja kwa moja katika maisha ya Watanzania. Huu ni mgodi wa Rocktronic unaojihusisha na uchimbaji wa mawe na kutengeneza kokoto wilayani Babati.
Sisi Rocktronic Limited tunajishughulisha na uzalishaji wa kokoto kwa ajili ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami Babati mjini na Babati vijijini. Kwa Babati mjini tumeshajenga kilomita 8, Babati vijijini nako tupo Katesh kwa sasa hivi, Mbulu, Makuyuni na Mtoa Mbu. Tumefanikiwa kuajiri Asilimia 100 wafanyakazi ni Watanzania na mgodi nao unamilikiwa na Watanzania asilimia 100. Shughuli zetu za uzalishaji wa kokoto pia tunashirikiana na jamii kwenye kutoa misaada midogo midogo kama ujenzi wa vyoo shule ya Kiongozi Primary School na shule ya Kwang Secondary School tumekarabati paa, na ofisi ya kijiji tumechangia ujenzi, na pia tumechangia ukarabati wa barabara za kijiji kwa kuwapa moram na kuchonga barabara kipindi cha mvua zikiharibika.
Nakumbuka tulipata ajali ya bweni kupigwa na upepo tarehe 24 mwezi wa 10. Katika jitihada za kukarabati na watoto waweze kurudi kulala mahali pazuri, tuliwashirikisha wadau mbalimbali wakiwepo kampuni ya Rocktronic ambao wanajishughulisha na shughuli za mambo ya madini ujenzi. Hata kwenye madarasa hayo mengine walimwaga vifusi, na kuna barabara shule ya msingi walituchongea kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunashirikiana nao vizuri na tulishirikiana kama mnavyoona kwenye bweni la wasichana, na tulikamilisha ujenzi huu kwa kushirikiana na wao kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kuhusu kampuni ya Rocktronic wanaojishughulisha na mambo ya madini ujenzi kwenye jamii ya Kiongozi, huwa wanajitahidi sana kushiriki kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo, na wanajitahidi pia kama kuna vipaumbele vyetu vya jamii tunawashirikisha, wanafanya. Kuna mambo ya kijamii kwenye vikundi, misiba mbalimbali wanajitahidi. Kwa hiyo kimsingi tunashirikiana nao vizuri sana katika shughuli za maendeleo kama wawekezaji ambao tunao hapa wanaofanya kazi za shughuli za madini ujenzi.
Mkoani Kilimanjaro, ubunifu katika sekta ya madini ujenzi unaofanywa na Watanzania umeleta tija kubwa katika maendeleo ya jamii. Huu ni mgodi wa Rock Blocks unaojihusisha na utengenezaji wa tofali kutoka katika miamba.
Katika mkoa wetu wa Kilimanjaro tuna wachimbaji wengi katika kila wilaya. Hapa tuko kwenye mgodi wa kampuni ya Rock Block. Rock Block ni wachimbaji wadogo wa tofali za mwamba. Sisi kama Tume ya Madini tunajivunia sana watu wenye ubunifu wa aina hii, hasa wachimbaji wadogo. Kampuni hii inamilikiwa na Mtanzania kwa 100%. Wanachangia kwa kiasi kikubwa kwenye upande wa makusanyo kwa sababu ya hayo matofali yao na hizo product nyingine wanazozitoa wakiziuza ni kwamba wanalipa pia kama ushuru na vitu vingine kwenye serikali.
Rock Blocks imefanikiwa kuajiri wazawa. Ukiangalia hapa kuna vijana wengi wameajiriwa na wengi wao ni wazawa wa eneo hili, wachache tu wa kutoka vijiji vya jirani ambao wanajipatia riziki hapa Rock Blocks.
Wameweza kufanya kazi nyingi pia za jamii, ikiwepo kutengeneza barabara ambazo na wenyewe wanapita, lakini pili wanatumia watu wengi ambao ni jamii husika ya eneo hili. Lakini wameenda zaidi, wameweza kutoa misaada kutengeneza madarasa kwenye mashule, lakini na matofali pia wanapeleka kwenye maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kutoa misaada kuwasaidia jamii.
Bidhaa zetu ni bora ukilinganisha na bidhaa nyingine zinazopatikana kwa sababu sisi bidhaa zetu zimetokana na mwamba halisi, ni jiwe. Kwa hiyo unavokuwa umetumia hizi bidhaa zetu, kuna ile kitu ya kuliwa na magadi au kuliwa na chumvi, hautapata adha hiyo. Mambo ya kuanza kurudia, sio kupaka plasta upya, kupaka rangi upya, utaondokana na adha hiyo kwa sababu haitakaa iliwe na chumvi, haitakaa iliwe na magadi, na ukishakuwa nayo inadumu kwa muda mrefu.
Katika eneo hili la uchimbaji, wapo wananchi wengine nao wanaendelea kujitengenezea kipato chao kwa kutengeneza tofali kwa kukata miamba kwa kutumia zana za mikono kama vile nyundo na tindo. Nao kupitia shughuli hii wanajipatia kipato chao kinachowasaidia kujikimu kimaisha. Kutokana na makala hii tumeona serikali ya Tanzania ilivyo na nia ya dhati ya kuhakikisha sekta ya madini nchini pamoja na kuchangia katika pato la serikali, lakini pia inakuwa na mchango wa moja kwa moja katika kuboresha maisha ya Watanzania wote kwa ujumla.